Risala ya ufunguzi wa msikiti wa Masjidi Naim tarehe 24 Septemba 2021. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mgeni rasmi, baada ya kumshukuru Allah muumba wetu, muumba wa mbingu na ardhi na vyote vilivyomo, yaani vilivyo katika mbingu na katika ardhi, na pia kati ya mbingu na hata chini ya ardhi, na pia kuwaombea rehema na amani kipenzi cha Allah na kipenzi chetu sallallahu alaihi wasallam. Nimesimama mbele ya hadhara yako hii tukufu kutoa maelezo kwa uchache juu ya historia ya msikiti huu. Eneo hili la msikiti limetolewa wakfu na mzee marehemu Zahoro Ali Kibeku kwa matumizi ya shughuli za Waislamu miaka mingi ya nyuma. Sote tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwongoza mzee huyu kwenye njia ya uongofu, na tumwombee yeye na familia yake, Mwenyezi Mungu awape malipo makubwa mbele yake akhera. Mbele ya msikiti huu uko msingi wa msikiti ambao ulijengwa miaka hiyo. Uzito na wa umuhimu wa kujenga msikiti huu ulizuka pale serikali ilipoamua kulipanua eneo la barabara itokayo Chanika kwenda Mkata na kulifanya eneo la msikiti wa imani kuwa ni eneo la barabara. Kutokana na uamuzi huo, tulilazimika kutafuta njia za kuhama eneo lile ili tujenge msikiti wetu katika eneo hili tuweze kufanya ibada zetu kwa amani na utulivu. Bahati nzuri, Waislamu wenzetu wa karibu na mbali walipata habari ya shida yetu hii na walituunga mkono katika kutusaidia jambo hili. Kwanza tulipata ndugu zetu wawili, ndugu Hassan Ahmed Hamudu Ashiraki na ndugu Hamdani Ahmad Hamud, ambao walitujengea boma la msikiti huu. Walidhamiria kutoa sadaka ya mali yao kwa ajili ya kutaka radhi za Allah wao wenyewe na vile vile kuwatolea sadaka marehemu wa baba yao na mama yao. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awakidhie haja zao, awape radhi zake ndugu hawa, awazidishie kheri na neema zake katika maisha yao yote duniani, na awaandalie kila jema inayotarajiwa akhera. Lakini zaidi ya yote, marehemu wazazi wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaweke mahali pema peponi. Baada ya ndugu zetu hawa wawili kujenga boma la msikiti huu, taasisi ya Taqwa Foundation ikiongozwa na mwenyekiti wake Sheikh Said bin Seif, nao waliamua kutuunga mkono katika ujenzi wa jengo hili ambalo ndio waliokamilisha na kulifikisha katika hali tunayoiona hivi leo. Ndugu mgeni rasmi, taasisi ya Taqwa iko chini ya Oman. Wenzetu haswa akina Sheikh Saidi wameunda chombo wakitumie kulinda na kuendeleza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio nchini Oman pekee bali duniani kote. Ndugu mgeni rasmi, mimi fikira zinanipeleka mbali, sielewi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa nini kwa kuyapuza kwao maslahi ya dunia na kuitanguliza akhera na radhi za Mola wao. Sote tuwaombee Mwenyezi Mungu awaweke katika kundi la wajahidina. Jengo hili limekamilika na linaanza kutumika. Tunamwomba Allah awalipe kheri Kwa ibada zote zitakazofanyika katika jengo hili, wao na familia zao hadi siku ya mwisho. Ili tudumishe fadhila za matumizi ya jengo hili, natoa wito sote tufanye kila liwezekanalo jengo hili lidumu. Sambamba na ujenzi wa jengo la msikiti, wenzetu hawa pia wametuchimbia kisima ili msikiti uwe na maji daima kwa shughuli za ibada, lakini pia umma unufaike na maji hayo kwa matumizi yao ya maisha. Hatutasahau fadhila hizi daima. Bila shaka tutakaposhukuru kwa matumizi ya maji haya, Mwenyezi Mungu atawalipa thawabu kwa kila tone la maji haya yanapotumika. Changamoto kubwa ni ulinzi wa jengo hili. Kama tunavyoliona, halitahakikisha usalama wowote tukiliacha wazi hivi. Lazima tushirikiane kuchukua hatua za haraka kuliweka ndani ya fence. Ndugu zangu Waislamu, msomaji wa risala hii ni Adamu Saidi Mberwa almaarufu Mzee Mberwa, na mimi pia naomba fadhila zitakazopatikana kwa hao waliojenga na hao wote waliofika hapa, pia fadhila hizo nizipate mimi pamoja na wazazi wangu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tunakushukuru Mzee Mberwa.
بكل السرار أحث خطايا فرارا وخوفا ومنك ولا.